Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Natumaini kwamba huu muheri wa afya na naamini kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda katika maisha hii ya kumfuata yeye aliye wa kweli. Na kwa siku ya leo, kama jinsi unavyoangalia kwenye tema yetu inahusu kutahiriwa kuna umuhimu kwa Mkristo. Ninaposema kuna umuhimu kwa Mkristo kwenye mada hii, tutaongelea zaidi sana kuhusiana na kipindi hiki. Maana tunajua kwamba katika ulimwengu huu kuna mafundisho ambayo yanaendelea, kuna mafundisho ambayo yamo, na tunaposoma katika maandiko tunajua kwamba kuna sehemu waweza, kuna nyakati ambazo watu wanaume walikuwa wakitahiriwa, lakini tukaona kwenye maandiko mengine kuna wengine ambao wamesema kwamba si muhimu zaidi sana, maana ukifanya hivyo yani inamaanisha kwamba unajitenga na rehema na neema yake Kristo. Kwa hiyo ni mafundisho moja kwa moja ambayo inachanganya walio wengi hadi muda huu hawajui kweli kweli ikiwa kweli kweli ni muhimu hasa, haiza si muhimu, haiza mtu akiamini tu Mwenyezi Mungu inaridhisha, inatosha, lazima tena atahiriwe, kweli kweli ina umuhimu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tutaenda kusikiliza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa kwa siku ya leo. Katika kipindi cha siku ya leo, mpendwa msikilizaji, hataenda kufungulia mambo yaliyo mengi zaidi sana. Kwa hiyo nakuomba mpendwa, usisikilize na masikio ya kimwili, bali sikiliza kwa masikio ya kiroho, yaani umuombe Mwenyezi Mungu ili uwepo wake uwe pamoja na wewe, ili uende kupata kusikiliza na kuyaelewa yale mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu anapenda kupatia kwa siku ya leo. Popote pale ulipo, chochote kile unachoendelea ukifanya, labda ingekuwa muhimu mpendwa msikilizaji, kwa rehema na huruma, ungeacha kwanza, sikiliza kwanza hili ambalo Mwenyezi Mungu anapenda kukuambia kuhusiana na kutahiriwa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia katika mafundisho haya maana ya kutahiriwa ni nini, na katika kiroho, katika kimwili na kinafsi, kutahiriwa kuna umuhimu gani zaidi sana ikiwa mtu anatahiriwa zaidi. Tutaenda kuangalia hayo mpendwa msikilizaji, kwa sababu kama jinsi nilivyosema, kuna mijadala ambayo ni ya kutosha zaidi sana kuhusiana na mada hii. Baadhi wanasema kwamba si muhimu tena. Ninaposema si muhimu tena, yani hapo awali ilikuwa ni muhimu, lakini si muhimu tena kwa sababu katika Agano Jipya kuna sehemu ambapo inaongelewa kwamba si muhimu. Na wengine wanasema kwamba chanzo cha kutahiriwa ni Misri, ni zamani kabisa huko Misri ndio walioanza mambo ya kutahiriwa. Na wengine wanasema chanzo ni Abrahamu. Hayo yote tutaenda kuiangalia ndani ya kipindi hiki. Na ni nini maana ya kutahiriwa au sababu inayosababisha mtu atahiriwe ni nini, ni ipi, kwa nini? Baadhi wanatoa sababu wakisema kwamba ni kwa ajili ya usafi. Wengine wanatoa sababu kwa sababu yameandikwa ndani ya maandiko, aza ndani ya Biblia. Na wengine wanaenda mbali wanasema kwamba Paulo yeye alikataza kutahiriwa. Kwa hiyo kuna mijadala na kuna sababu ambazo ziko tofauti tofauti kulingana na mafundisho ambayo ndugu zetu walioyapata kutoka kwa wale ambao walileta ufunuo huu. Sasa ikiwa mtu ametahiriwa, mpendwa wasikilizaji, ina umuhimu gani? Na ikiwa mtu hakutahiriwa, amepungukiwa nini kiroho aidha kimwili? Nafikiri ni mada aidha ni swali ambazo ni muhimu, si ndio? Ni muhimu zaidi sana kujua ikiwa unapungukiwa nini na ikiwa unaongezewa nini zaidi sana unapofanya aidha bila kufanya jambo hilo. Ndio maana nasema kila wakati Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na hiyo Mithali ya 25:2 nasema utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wake mfalme ni kuchunguza. Mfalme ni kama wewe ndugu msikilizaji unayosikiliza. Na Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba ni hite kumrazi mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Na ni hite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu sio yajua. Hayo yanapatikana katika Yeremia 33:3. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tutaenda kuwatolea ule ukweli zaidi sana kuhusiana na jambo hilo la kutahiriwa kumrazi, ikiwa ni muhimu kwa Mkristo katika wakati huu. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume tunaingia kwenye sura yake ya 15 mstari wa kwanza inasema hivi: basi watu wengi walifika Antiokia kutoka Yudea, wakaanza kuwafundisha wale ndugu wakisema, kama hamtatahiriwa kufuatana na mapokeo kama alivyoamuru Musa, hamtaweza kuokolewa. Tunaposoma maandiko haya katika Matendo, Wanatuambia watu hawa, lakini hawa watu hatuwajui ni wakina nani ambao wanasema hivyo kwamba ikiwa mtu hatatahiriwa yeye hawezi akaokolewa kabisa. Kwa hiyo lazima kwanza watahiriwe ili wapate kuokolewa. Hao watu hatukuwajua. Na bila alama hiyo ya kutahiriwa, ndivyo wanavyosema kwamba hauwezi kuokolewa. Tunaenda kwenye kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 22 ambaye inasema, Musa aliwapeni ile desturi ya kutahiri. Si kwamba desturi hiyo ilitoka kwa Musa, bali ilitoka kwa mababu. Nasimama kwanza hapa. Wapendwa wasikilizaji, huyu ni Kristo ambaye aliyekuwa akiongea na Wayahudi akisema kwamba desturi ya kutahiriwa sio kwamba ni Musa aliyoileta, bali imetokana kwa mababu. Yaani ni wale ambao wamekuja mbele ya Musa ndio walioleta hiyo elimu aiza desturi ya kutahiriwa. Ndivyo Kristo anavyosema katika maandiko, kama gisi tunavyoelewa gisi maandiko yanavyosema. Na kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 14 inasema, mwanaume yeyote asiyetahiriwa atatengwa na watu, kwani amevunja agano langu. Ndivyo wale watu katika Matendo ya Mitume 15:1 ambayo tumesoma walijaribu kueleza kwamba yeyote yule ambaye asiyetahiriwa huyo hataokolewa. Walipenda kumaanisha zaidi sana gisi Mwanzo 17:14 inavyopenda kuonyesha kusema kwamba mwanaume yeyote asiyetahiriwa atatengwa na watu, kwani amevunja agano langu. Kwa sababu ikiwa umevunja agano la Mwenyezi Mungu, basi hautaokolewa, si ndio? Hiyo ndio maana yake, mpendwa msikilizaji. Tunaenda polepole. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 24 inasema hivi: akiwa bado njiani kurudi Misri, Musa alikuwa mahali pa kulala wageni. Basi Mungu alikutana naye na kutaka kumuua. Tunajua kwamba wanaposema Mungu alikutana naye, huyu alikuwa ni malaika ndiye aliyekuja. Alikuwa anapenda amuue Musa. Kwa nini? Kwa sababu Musa ambaye alizaa mtoto na mwanamke ambaye ni Sipora, huyu alikuwa ni Misri. Sasa maandiko yanasema namna gani tunaposhuka kwenye Kutoka 4:25, akasema hapo Sipora akakimbia haraka, akachukua jiwe kali, akalikata govu la mwanawe na kumgusa nalo Musa miguuni akisema, wewe ni bwana harusi wa damu. Kwa hiyo tuangalie kwanza yaliyotokea kuhusiana na maandiko haya ambayo tumesoma. Wanasema kwamba Mungu alitaka kumuua Musa maana hakutaka kumtahiri mwanaye. Sasa swali ambalo tunajiuliza ni kwa nini Musa yeye hakutaka kumtahiri mwanaye? Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba elimu ya kutahiri ilikuwa kabla ya Musa hajazaliwa. Na tena yeye pia, huenda wengine walifikiri kwamba ni Musa aliyeleta hiyo elimu, lakini Kristo akasema ni ya mababu. Sasa imekuwa namna gani yeye Musa aliyeishi, aliyekuzwa huko Misri, ambapo alipata kila aina yote ya elimu, ashindwe kumtahiri mwanaye baada ya siku 8? Kwa nini? Imekuwa namna gani? Musa ambaye tunajua kwamba alikuwa na baba mkwe ambaye alikuwa ni kuhani, je, hakumfunza swala hilo la kutahiri kwamba ni muhimu zaidi sana Musa kweli kweli? Sasa Sipora alipataje huu ufunuo wa kumtahiri mwanawe ikiwa wanasema kwamba watu wa Midiani hawakuwa wanatahiriwa? Huyo mwanamke huyo Midiani alipata hayo mawazo wapi Sipora? Tunaposhuka kumrazi katika Kutoka 4 mstari wa 26, sasa nasema hapo Mwenyezi Mungu akamwacha Musa. Sipora alikuwa amesema bwana harusi wa damu kwa sababu ya kutahiri. Wapendwa, unajua kwamba Musa alikuwa anajua sheria ya kutahiri. Hilo sio jambo ambalo tunaweza tukasema kwamba ni ubishi. Yeye Musa mwenyewe tunasema alitahiriwa akiwa mtoto. Kwa nini? Tunajua kwamba yeye alikuzwa katika elimu yote ya Misri na Wamisri walikuwa wakitahiriwa. Kwa hiyo na yeye pia lazima alitahiriwa. Sasa inakuwa namna gani yeye ambaye anajua hiyo elimu elimu kumrazi, yeye anayejua mafundisho hayo yote, kwa nini asimtahiri mwanaye? Imekuwa namna gani? Sasa kwa hiyo ilitakiwa malaika ashuke aje kumua, kwa sababu Musa aliweka kama vile tuseme aliweka uzembe zaidi sana katika kumtahiri mwanaye. Hivyo ndivyo maandiko yanavyopenda kutuonyesha. Na pia sio tu kwa Musa, lakini pia napenda kutupatia angalisho katika vizazi hivi ambavyo tumo, kusema kwamba hutakiwi kudharau agano la Mwenyezi Mungu. Ndivyo maandiko yanavyopenda kutuonyesha. Uangalie agano ya Mwenyezi Mungu na lazima uitimize kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyosema. Wakati Mwenyezi Mungu anaposema kwamba kwa muda wa siku 8 baada ya kuzaliwa kwa mtoto unapaswa kumtahiri mtoto mwanaume, nasema mwanaume, lazima iwe hivyo, ikiwa ni Mwenyezi Mungu ameongea hivyo. Sasa imetokana namna gani Musa yeye hakuheshimu hilo? Kwa sababu wakati alipokuwa akilala Mwenyezi Mungu angependa kumuua, angemuua, si ndio? Bali alimruhusu Sipora atambue haraka sana hilo jambo ambalo lingetokea. Kwa nini nasema kwamba Musa alitahiriwa? Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 7 mstari wa 22, nasema Musa alifundishwa mambo yote ya hekima ya Wamisri, akawa mashuhuri kwa maneno na matendo. Kwa hiyo Musa ambaye wazazi wake pia walikuwa Walawi ambao wanajua sheria, sheria yote walikuwa wanaijua. Kwa hiyo lazima tu, ni lazima anatakiwa kutahiriwa. Kitabu cha Yeremia sura yake ya 9 mstari wa 25 hadi 26 nasema hivi: Mwenyezi Mungu asema, siku zaja ambapo nitawaadhibu wote waliotahiriwa mwilini tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wao wanatahiriwa tu mwilini. Kwa hiyo kuna aina mbili za kutahiriwa. Kuna kutahiriwa mwilini na kuna kutahiriwa rohoni. Naye Mwenyezi Mungu anasema kwamba nitawaadhibu. Musikilize vizuri. Mwenyezi Mungu asema siku zaja ambapo nitawaadhibu wote waliotahiriwa mwilini tu. Mwilini tu. Mwenyezi Mungu anaposema mwilini tu, ina maana kwamba unatakiwa kutahiriwa mwilini na moyoni pia. Hiyo ya moyoni itakuja baadaye katika maandiko. Kwa hiyo tu mwilini haijaridhisha. Kwa hiyo unatakiwa kutahiriwa moyoni na mwilini. Sasa kwa nini mwilini ikiwa mtu tayari ameshatahiriwa moyoni? Hizo ndio swali ambazo ni muhimu kwenye kipindi hicho. Jibu zipo. Tunashuka. Mwenyezi Mungu amesema kwamba yeye atawaadhibu wale waliotahiriwa mwilini tu. Kwenye mstari wa 26 anasema Wamisri ni wamoja ambao walikuwa wakitahiriwa tu mwilini. Muko sijasema kwamba ni wote, baadhi. Wamisri, Wayuda, Waedomu, Waamoni, Wamoabu na wakazi wote wa jangwani wanaonyoa ndege, denge. Hiyo denge sijui kama ni nini. Maana watu hawa wote na Waisraeli wote hawakutahiriwa moyoni. Hawakutahiriwa moyoni. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Wamisri walikuwa wameshajua umuhimu wa kutahiriwa. Wayuda vivyo hivyo, Waedomu vivyo hivyo, Waamoni, Wamoabu na wakazi wote wa jangwani wote walikuwa wameshajua umuhimu wa kutahiriwa. Kwa hiyo tunajua kwamba ni kupenda kuonyesha ile elimu ya kusema labda kutahiriwa ni Abrahamu aliyoleta hiyo. Hapana. Abrahamu hakuleta kutahiriwa. Maana Abrahamu yeye amezaliwa baada ya Misri. Misri ni mkubwa kuliko Abrahamu. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo Misri yeye alizaliwa mapema na Misri alikuwa tayari ameshajua, kwa sababu amemtaja Misri alikuwa tayari ameshakuwa. Kwa hiyo Misri yeye alianza kutahiriwa kabla Abrahamu hajakuwepo, hajazaliwa. Hilo pia linatakiwa kueleweka. Lakini maandiko yanasema kwamba baadhi na sio wote walikuwa wametahiriwa kimwili, lakini rohoni hakuna, aidha moyoni hakuna. Sasa kwa nini zaidi sana mtu atakiwe kutahiriwa kimwili zaidi?
Sababu kuu ni hii, ili kwamba wewe ndugu yangu unayenisikiliza ujulikane kwamba wewe ni wake Mwenyezi Mungu, wewe ni wa Mungu, unatakiwa kwanza kutahiriwa moyoni. Kutahiriwa moyoni ni namna gani? Ni kumwamini Mwenyezi Mungu, ni kutenda matendo yake, ni kufanya yale mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu anapenda wewe ufanye. Hapo umetahiriwa moyoni. Sasa ikiwa umetahiriwa moyoni, kwa nini ni muhimu tena pia kutahiriwa mwilini? Ni muhimu kwa sababu kutahiriwa mwilini ndiko kunakothibitisha kutahiriwa kwako moyoni. Kwa hiyo hiyo ni alama ya nje inayoonyesha kwamba huyu mtu moyoni ametahiriwa. Sijui kama inaeleweka. Kwa nini kutahiriwa ni muhimu kimwili? Ni kwa sababu ikiwa umetahiriwa kumrazi, uanze kwanza kutahiriwa kwanza moyoni. Ikiwa tayari umeshatahiriwa moyoni, udhibitisho wa kutahiriwa huko lazima kutadhibitika katika kutahiriwa kimwili, kwa sababu unapotahiriwa kiroho hasa moyoni, yani utadhibitika zaidi sana unapotahiriwa, yani ni alama ya nje ya kutahiriwa moyoni. Ndio maana lazima utahiriwe kimwili pia. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo ikiwa umetahiriwa moyoni na wewe haujatahiriwa nje kimwili, hiyo alama hiyo ambayo imo ndani haijaonekana nje. Sijui kama inaeleweka. Sasa wengine wataniuliza, ikiwa sasa mtu ametahiriwa tu moyoni na bila kutahiriwa mwilini, je, ataurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anasema kwamba ili kudhibitisha kutahiriwa moyoni lazima utahiriwe kimwili. Yaani vyote vinaambatana. Na kuna wengine ambao wanatahiriwa kimwili lakini moyoni hawatahiriwi. Je, hao nao pia wataenda wapi? Tuko ndani ya maandiko. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 17 mstari wa kwanza inasema hivi: Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Hapo hivyo tayari Abrahamu alikuwa na miaka 99. Kitabu cha Warumi sura yake ya 4 mstari wa 2 inasema, kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wapendwa, Abrahamu angelikubali sheria mara ya maadili, yani ile sheria ambayo ni ya maadili, usiue na kadhalika, angeweza kujitetea kwa hilo, lakini asingelijitetea mbele za Mwenyezi Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa nini? Kwa sababu Warumi, unaposhuka kwenye mstari wa 3, Warumi 4 mstari wa 3 nasema, maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Kwa sababu ya imani, wapendwa wasikilizaji, Abrahamu aiza Ibrahimu alihesabiwa mwenye haki. Na hapo wakati alipohesabiwa mwenye haki, tayari alitahiriwa moyoni. Lakini haikutosha. Lakini haikuishia hapo, iliendelea. Warumi sura ya 4 mstari wa 11. Abrahamu alitahiriwa baadaye, na kutahiriwa huko kulikuwa alama iliyothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu alimkubali kuwa mwadilifu kwa sababu ya imani yake aliyokuwa nayo kabla ya kutahiriwa. Kwa hiyo Abrahamu amekuwa baba wa wale wote ambao ingawa hawakutahiriwa wamemwamini Mungu wakafanywa waadilifu. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, Abrahamu mbele ya kutahiriwa kimwili alikuwa ameshatahiriwa moyoni, maana alikuwa tayari ameshahesabiwa, ameshamwamini Mwenyezi Mungu. Sasa ili kwamba kutahiriwa huko moyoni kudhibitike, alitakiwa pia kutahiriwa kimwili ili kudhibitisha kutahiriwa kwake moyoni. Ndivyo maandiko yanavyopenda kuonyesha. Sasa kwa hiyo kuna ushuhuda, aidha kuna shuhuda mbili zaidi sana ili kuonyesha kwamba mtu ni wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kutahiriwa kimwili na kiroho, aidha kiroho kwanza na kimwili pia. Kwa hiyo mkipenda kuelewa ufunuo, nafikiri kwamba labda mambo nitakayoyaongea hapa yataumiza watu wengine, lakini kweli wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu mtu, alimuumba ametahiriwa.
Lakini Abrahamu yeye wakati alipozaliwa yeye alikuwa bado hajatahiriwa. Alitahiriwa ameshakuwa mtu mzima, ameshakuwa mtu mzima. Lakini kimwili alikuwa tayari ameshatahiriwa. Kumrazi, kiroho alikuwa tayari ameshatahiriwa Abrahamu. Lakini kimwili bado alikuwa bado. Lakini mtu ambaye ni Abrahamu, ambaye ni Adamu, yeye alitahiriwa. Jinsi alivyoumbwa, aliumbwa tayari ameshatahiriwa. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanaouliza ikiwa kutahiriwa kuna umuhimu zaidi sana kiroho aidha kimwili, ni kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba Adamu yeye mwenyewe aliumbwa ametahiriwa. Ili mjue hivi, mtaniuliza imeandikwa wapi, na tuna Yohana 3:11. Tunaongea yale tunayoyajua na yale tuliyoyaona tunayathibitisha. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwa sababu Adamu yeye aliumbwa ametahiriwa kwanza kiroho. Ili kufanya utofauti wa dini muelewe vizuri. Cha kwanza yeye alitahiriwa moyoni, ndio Adamu huyo mtu. Sasa ili kufanywa utofauti kati ya wanyama na mtu, yeye alitakiwa kutoa, aweza kutolewa govu, aweza iwe imetoka. Yaani kuwepo utofauti kati ya mwanadamu na mnyama, maana wanyama watahiriwi. Je, inaeleweka? Kwa wanyama hawatahiriwi, lakini mwanadamu yeye anatahiriwa. Na hiyo ni alama ambayo inaonyesha kwamba mtu yeye ametahiriwa kwanza moyoni, na ili kudhibitisha hayo lazima kimwili pia atahiriwe, ili kufanya utofauti kati ya mtu na mnyama. Inaeleweka wapendwa? Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu, wapendwa wasikilizaji, alipotoa agano hilo, aidha yani agano hilo la kutahiriwa, sio kwamba ni Musa aidha Abrahamu aliyoleta mambo ya kutahiriwa. Hapana, ni yametoka kwa Mungu, ni Mungu mwenyewe. Maana mtu wa kwanza ambaye aliumba, yeye alimuumba ametahiriwa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kufuata mfano wa mzee wetu, na ndio maana unaona sisi watu weusi tunatahiriwa. Wazungu sio wote, ni kidogo tu, na zaidi sana unapoingia katika ulimwengu wa Ukristo kama huku tulipo, wachungaji wao wale wapasta wanaojiita wapasta hao tu ndio wanatahiriwa, lakini waumini wa wazungu walio wengi karibu wote hawatahiriwi. Hii mnafikiri watu weusi wanatahiriwa tu hivi hivi tu ni kitu cha kuvamia? Ndio maana ninaposema kwamba historia ni ya kwenu, mnafikiri labda niko hapa kwa ajili ya kuwadanganya ndugu zangu. Hii ni historia yenu. Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya watu weusi ambao wazungu walipenda kuibadilisha ili iwe ya kwao. Ukweli ndio huu. Hakuna ukweli ambao uko tofauti na huu. Kwa nini mweusi atahiriwe? Wengine watasema sio wote, kuna wengine ambao asilimia kubwa ya watu weusi wanatahiriwa. Wanatahiriwa. Unafikiri labda imekuja hivi, labda ni nini? Tuko ndani ya kipindi. Sasa tunapochunguza vizuri tunakuja kuona kwamba wengi wanasema kwamba Paulo yeye alikataza kutahiriwa kimwili. Kwamba ukitahiriwa kimwili ina maana kwamba haupo katika neema ya Mwenyezi Mungu. Hayo yote tutaenda kuyafafanua vizuri wapendwa na mtaenda kuyaelewa vizuri. Kwa hiyo nimesema kwamba kutahiriwa kulikuwepo na kuko hadi muda huu ni muhimu, wapendwa, wasikudanganye. Mtu ambaye anaamini Mwenyezi Mungu, ambaye ametahiriwa moyoni, lazima kimwili pia kuonekane alama. Malaika wanajua hilo, wanajua umuhimu wa hilo. Yaani hiyo ni alama ambayo inakuonyesha kweli kweli wewe umetahiriwa moyoni. Haijamaanisha kwamba yeyote yule anayejitahiri au anayetahiriwa ndio maana yake kwamba yeye anapatikana wa Mungu, anakuwa mtu wa Mungu. Hizi dini zenu ambazo zingine zinatahiri watu kuonyesha labda wao kwa Mungu. No, Mungu haoni, hajui kutahiriwa huko. Mungu hajui. Kwa sababu wao wanatahiriwa kimwili lakini moyoni hakuna kitu.
Kwa hiyo unatahiriwa kwanza moyoni, halafu unakuja udhibitisho unatoka sasa nje. Unaenda kuthibitishwa kwa kutahiriwa kimwili pia. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 17 mstari wa 10 hadi 11 nasema, hili ndilo agano utakaloshika kati yangu na wewe na wazao wako. Kila mwanamume miongoni mwenu lazima atahiriwe. Hilo ni agano Mwenyezi Mungu kasema. 11, mtatahiriwa kwa kukata magovu yenu, na hii itakuwa ndio alama ya agano kati yangu nanyi. Hilo ni agano ambalo Mwenyezi Mungu alilitoa kati ya sisi wanaye na yeye. Mtu ambaye ametahiriwa moyoni lazima kimwili pia atahiriwe ili kutimiza ile agano ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 7 mstari wa 8 nasema, halafu Mungu akafanya naye agano ambalo tohara ni ishara yake. Hivyo Abrahamu alimtahiri mtoto wake Isaka siku ya 8 baada ya kuzaliwa. Na Isaka vivyo hivyo alimtahiri Yakobo, naye Yakobo aliwatendea wale mababu 12 vivyo hivyo. Na hivyo ndivyo ilivyoshuka hadi jinsi tunavyoendelea na watoto wetu, na sisi tuko huku wanapozaliwa tunatafuta ni wapi wataenda kutahiriwa. Ndivyo ilivyo tu. Wengine ambao wako huko Ulaya, wapendwa, unasema kwamba tutafanya namna gani? Tafuta makliniki zipo za kutahiri watoto. Zimo. Usiachilie watoto, msiachilie watoto, kwa sababu ni amri ya milele. Ni amri ambayo ni ya milele. Hivyo ndivyo ilivyo. Watoto wa kiume, sisemi wa kike, kiume. Sasa kama jinsi tulivyosoma kwenye Matendo 7:8, halafu Mungu akafanya naye agano ambalo tohara ni ishara yake. Vivyo Ibrahimu alimtahiri mtoto wake Isaka naye Isaka siku ya 8 baada ya kuzaliwa. Na Isaka vivyo hivyo alimtahiri Yakobo, naye Yakobo aliwatendea wale mababu 12 vivyo hivyo. Na hao wapendwa ndio mababu wa Afrika. Wote walikuwa weusi. Na ndio maana nimewaambia kwamba ndio maana weusi ndio wa kwanza kujua umuhimu wa kutahiriwa. Umuhimu ndio wao. Mbele ya kuleta hizo dini zenye zimekuja huko, sijui zote ambao wameleta huko kwetu barani Afrika, walitambua vema kwamba mtu mweusi alijua umuhimu wa hivyo na alifanya hivyo tangu awali. Wao kwanza hawajakuwepo katika ulimwengu huu, tayari watu weusi walikuwa tayari wameshaanza kufanya hivyo, kwa sababu ni agano tangu awali na Mungu. Na hao watu tunafanya hivi sote tunafanya kwa sababu mzee wetu ambaye ni mtu, yeye ndio alikuwa aliumbwa yuko hivyo, na sisi tunatakiwa kufuata mfano wenyewe, na ndio maana tunaendelea watoto wetu na sisi tunafanya hivyo. Kwa hiyo alibaki katika, yani tuseme katika damu, yamebaki katika damu ya mtu mweusi. Yani ni lazima ikiwa hata uko na mtoto unajisikia mtoto wako hajatahiriwa, wewe mwenyewe unasema, oh, Mungu wangu, lini itatokea? Oh, kama ni pesa ndio nakosa, sijui nitatafuta, kwa sababu kwa siku wakati huu, kwa mfano kama huku unapotahirisha watoto huku ni pesa kabisa, na pesa za kutosha zaidi sana huku tuliko. Lakini utafanya hivyo lazima kwa sababu ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo wale wengine wanaojiita kwamba ni Wayahudi, wale walio pale wakafika nao wanaanza kutahiriwa sijui na vingine. Watahiriwe wasitahiriwe, Mwenyezi Mungu hawaoni. Wanakuja kufikiri kwamba labda ni Abrahamu kama jinsi walivyosoma kwamba ndio wa kwanza kutahiriwa. Akakwambia nani? Abrahamu alikuta ipo kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Abrahamu yeye mwenyewe alikuja baada ya Wamisri, na Wamisri nao pia walikuwa tayari wameshaanza kutahiriwa. Kwa hiyo isiwatishe zaidi sana mnapoona kwamba rangi zingine zinaanza kutahiriwa. Ina maana kwamba wao pia ni watu wa Mungu, aidha ni wana wa Mungu hivyo hivyo. Hapana, haijamaanisha hivyo. Hata watahiriwe, Mungu hajui kutahiriwa kwao, maana anaangalia kwanza kutahiriwa moyoni kwanza, katika ile kweli, unajua kwanza hii kweli, halafu unatahiriwa kimwili. Kwa hiyo ikiwa wewe ndugu yangu mweusi ulitahiriwa, kwa sababu ni kawaida sisi ni, yani ni vitu ambavyo viko automatic. Ya, tayari uko sawa kimwili, lakini unapaswa utafute sasa kiroho, na njoo mafundisho haya utahiriwe pia moyoni, basi umenea hapo hivyo, hauna wasiwasi. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 17 mstari wa 12 nasema, kila mtoto wa kiume wa miaka 8 miongoni mwenu lazima atahiriwe. Kila mwanamume katika vizazi vyenu Awe mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwenu au aliyenunuliwa kwa fedha zenu kutoka kwa mgeni asiye mzawa wako. Lazima afanye nini? Atahiriwe. Baada ya siku 8. Mtoto amezaliwa siku 8 baada. Na kwa nini siku 8? Kwa nini mtoto anazaliwa kwenye siku yake ya 8 moja kwa moja atahiriwe? Kwa nini? Kwa sababu katika agano, wapendwa wasikilizaji, mwanamke wakati alipokuwa, ikiwa mwanamke amezaa, yani akizaa leo wanahesabu hadi siku 7. Wakati huu mwanamke anachukuliwa kama vile yuko najisi. Na siku ya 8 hapo sasa amekuwa vizuri, na ni wakati ambao mtoto naye pia anatahiriwa. Hivyo ndio agano linavyotuambia. Unapoangalia Luka sura yake ya kwanza mstari wa 59 ambaye inaongelea kuhusiana na Yohana Mbatizaji. Halafu siku ya 8 walifika kumtahiri mtoto. Huyu alikuwa Yohana Mbatizaji. Wakataka kumpa jina la baba yake Zekaria. Unaposhuka Luka sura yake ya pili mstari wa 21 wanaongelea kuhusu kutahiriwa kwa Kristo. Siku 8 baadaye, wakati wa kumtahiri mtoto ulipofika, walimpa jina, wanasema Yesu, jina ambalo alikuwa amepewa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kristo pia kwa siku ya 8 alifanya nini? Alitahiriwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 13 nasema, mzaliwa nyumbani mwako lazima atahiriwe na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Yaani agano la Mwenyezi Mungu litakuwa katika mihili yetu, ambalo ni agano la milele. Maana wakati unapotahiriwa kimoyo, aiza moyoni, lazima udhibitisho utokee ili upate kutahiriwa kimwili. Hapo umethibitika vilivyo. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema. Sasa kwa nini wengine wanakuja kuhubiri kwamba kutahiriwa hakuna umuhimu? Kwa nini? Wakati Mwenyezi Mungu kasema yeye mwenyewe kuwa ni agano la milele. Sasa mwanadamu ni nani yeye aje kubadilisha kusema kwamba na ya? Sio hivyo. Kwa hiyo twende, tutaingia kwenye maandiko yote ili twende kuweka kila kitu wazi kwa wale ambao wamekuja. Lakini nitakwambia kwamba unapochunguza zaidi sana haya mafundisho yanayokataza kutahiriwa yamekuja kwenye agano jipya. Na hawa ni wazungu ambao wao hawakuona umuhimu wa kutahiriwa, ndio wamekuja kuweka hapo kwamba unapotahiriwa ina maana kwamba wewe unajitenga na neema yake Mwenyezi Mungu. Na yeye Mwenyezi Mungu ndiye kasema kwamba lazima mtahiriwe. Wao wanakuja kuweka mambo mengine kwamba ni Paulo aliyesema kwamba utahiriwe. Tutaenda kuangalia na tutaenda kugundua ikiwa kweli kweli ni Paulo, na kama ni yeye tutaenda kumutoa nje na yeye Paulo, tuone kwa nini amefanya hivyo. Zaburi ya 89 34 mstari inasema, sitavunja agano langu, ndio Mwenyezi Mungu huyo, wala kubatili neno nililotamka kwa mdomo wangu. Mwenyezi Mungu habadiliki, yeye ni yule yule ambaye hawezi akabadilika. Mungu akisema utahiriwe itakuwa ni hivyo tu. Kwa hiyo yeye hawezi akabadilika. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 2 hadi 4 inasema hivi: sikilizeni, ni mimi Paulo. Anasema yeye Paulo, sio kwamba ni Mungu aidha ni malaika ambaye anasema sikilizeni, ni mimi Paulo. Paulo ndiye anayesema, sikilizeni, mimi Paulo ninayesema nanyi. Kama mkikubali kutahiriwa, na huo ndio mstari ambao watu wanachukua, hata wazungu ndio wanaoongelea na wanajitetea kwa hili. Sikilizeni, ni mimi Paulo ninayesema nanyi. Kama mkikubali kutahiriwa, Kristo hatawafaidia chochote. Okay. Nasema tena wazi, kila anayekubali kutahiriwa itambidi kuishika sheria yote. Tunashuka. Kama mnatazamia kufanywa waadilifu kwa njia ya sheria, basi mmejitenga mbali na Kristo. Mko nje ya neema ya Mwenyezi Mungu. Anapenda kusema nini Paulo kwa haya maandiko? Paulo anapenda kuonyesha kwamba ukikubali kutahiriwa, maana yake unakubali sheria za Musa, kwa sababu yeye anafikiri na anasema kwamba ni Musa aliyeleta hiyo sheria. Na ikiwa wewe umekubali sheria za Musa, lazima uzitekeleze kama gisi zilivyokuwa zote. Maana unapochukua sheria moja unaacha zingine, umekosa. Kwa hiyo ikiwa unakubali kutahiriwa, twende kwa kila aina yote ile ya maabudu kama gisi ilivyokuwa hapo awali. Waanze kuabudu kama gisi ilivyokuwa hapo awali. Na tunajua kwamba unapofanya hiyo maabudu ya zamani, Mwenyezi Mungu yeye hayupo. Kwa hiyo hautampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukikubali kutahiriwa, Ina maana kwamba ukubali na sheria zingine zote na za maabudu na zingine zote zote uzitimize kama jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo wakati unapokubali hayo mengine yote, utajitenga na Mwenyezi Mungu, utajitenga na Kristo. Ndicho anachopenda kutuambia na kutuonyesha. Sasa ndivyo anavyosema kwamba na Kristo naye pia hatakuwa muhimu, kwa sababu kutahiriwa kwa mujibu wake ni Musa aliyoleta, na amri zote za sheria zote lazima zifuatiwe kama jinsi ilivyokuwa. Sasa tutaangalia hapa kuna jambo ambalo aliendi vizuri. Kitu cha kwanza kama jinsi tulivyoonyesha, kutahiriwa sio Musa yeye mwenyewe. Ikiwa Paulo anasema hivyo kwamba ni Musa, kwamba lazima utimize zile amri za sheria za Musa. Kuna sheria na kuna zile amri, wapendwa wasikilizaji. Kuna sheria zile za maabudu, kuna amri 10 za Mungu, ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Sasa kutahiriwa kama jinsi ninavyosema sio Musa aliyeleta hilo. Hiyo ni amri. Hadi tuseme sheria ya kutahiriwa sio sheria ya maabudu. Aweza kuabudu, aweza labda ni moja kati ya sheria za kuabudu, aidha labda ni swala la desturi, aidha ni tamaduni. Hilo ni swala aidha yametokea kwa Mungu mwenyewe, ndiye aliyeleta hilo swala. Sio kwamba ni Paulo aidha sijui ni kwa sababu kuna sheria ambazo Musa yeye mwenyewe alitunga kutokana na wana wa Israeli, kutokana na mioyo yao akatunga hivyo hivyo hivyo. Lakini hii ya kutahiriwa sio yeye ambaye ametunga, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, imetokana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio kati ya hizo sheria ambazo yeye mwenyewe alienda kuzitunga. Hiyo ieleweke vizuri. Ndio maana nasema kwamba kuna kitu ambacho hakiendi vizuri kuhusiana na hayo tuliyoongea kuhusiana na Paulo anayesema hivyo. Sasa ikiwa Paulo anasema kwamba msitahiriwe, maana mkitahiriwa kumrazi mnajitenga naye Kristo. Sasa kwa nini katika kitabu cha Matendo ya Mitume twende vizuri, si Paulo tumesoma kwamba yeye anasema kwamba sio vizuri mkifanya hivyo mnajitenga na neema ya Mwenyezi Mungu, mnajitenga na Kristo, si ndio? Kwa nini katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 3 nasema Paulo alitaka Timotheo aandamane naye safarini. Kwa hiyo alimtahiri. Kwa hiyo alimtahiri. Alifanya hivyo kwa sababu ya Wayahudi wote walioishi sehemu hizo walijua kwamba baba yake Timotheo alikuwa Mgiriki. Kuna tafsiri nyingine ambayo inasema alikuwa Myunani. Unasikia? Sasa ikiwa yeye Paulo amesema kwamba ukitahiriwa, yaani umejitenga na neema yake Mwenyezi Mungu, kwamba umejitenga na Kristo. Sasa kwa nini yeye aliamuru tena kumtahiri Timotheo? Ina maana kwamba alimtahiri Timotheo ili kwamba Timotheo ajitenge na neema ya Mwenyezi Mungu, ili kwamba Timotheo ajitenge mbali na Kristo. Kwa hiyo angalisho, wapendwa wasikilizaji, kwa maandiko mnayoyasoma. Muwe uangalifu zaidi sana nini mnachokisoma na nini ambacho kiko cha kweli za vingine. Kwa hiyo anasema kwamba msitahiriwe, yeye anakuja kutahiri. Je, vinaeleweka? Havieleweki? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 29 nasema, hapo Petro akiwa pamoja na wale mitume wengine akajibu, lazima tumtii Mungu na siyo binadamu. Sasa nionyeshe wapendwa wasikilizaji andiko lolote lile ambalo linasema kwamba Mwenyezi Mungu amekataza watu kutokutahiriwa. Ni lipi? Mnionyeshe ndani ya maandiko kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, sehemu ambapo Mwenyezi Mungu anasema kwamba mimi nilisema kwamba mtatahiriwa milele, lakini hapana, nimebadilisha. Wakati Paulo anaposema hapa, alisema mimi Paulo. Hakusema kwamba nimetumwa na Mwenyezi Mungu, mimi Paulo. Kwa sababu hakuna sehemu ambapo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameruhusu hivyo. Kwa hiyo mitume wanaweza kusema kwamba kutahiriwa hakuna tena. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe hajaongea chochote au hajakataza chochote kile, siwezi nikakubali gisi mitume wanaoongea. Ikiwa Mwenyezi Mungu yeye hajasema neno. Maana Mwenyezi Mungu, mitume ni akina nani mbele za Mwenyezi Mungu? Ikiwa wako pale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu yeye hajaongea, kwa nini mitume wanaweza wakaongea mambo mengine ambayo ni tofauti? Je, ni mitume ambao wameandika hivi? Ndivyo ilivyo. Mitume ambao wako na Roho Mtakatifu wanaweza wakapinga kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiongea? Iwe ni angalisho zaidi, mfanye angalisho zaidi sana. Kristo mwenyewe hakukataza kutahiriwa, hapana. Bali alidhihirisha, alithibitisha kwamba ni muhimu. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11 inasema, lakini Kefa ambaye ni Petro alipofika Antiokia Nilimpinga waziwazi maana alikuwa amekosea. Hapa sijaongelea kuhusu Kristo. Hiyo andiko ambalo Kristo anathibitisha kuhusu kutahiriwa linakuja baadaye. Lakini hapa kwanza tunaongelea kuhusiana kwanza na Paulo ambaye alienda kumkaripia Petro. Kwa nini? Kwa sababu Petro yeye alikuwa akila na watu ambao hawakutahiriwa, Wayahudi, haiza watu wengine ambao si Wayahudi, ambao kweli kweli walikubali neno lakini walikuwa bado hawajatahiriwa. Sasa alikuwa akila nao, na wakati alipoona Paulo anakuja, akajitenga, akasimama kujifanya kama vile yeye hakuwa anakula na wao. Kwa hiyo kweli kweli, pamoja na hilo, moja kwa moja Paulo alimkaripia akasema, haukufanya vizuri. Jambo linalolifanya ni jambo la unafiki, kwa sababu hauwezi ukafanya hivyo, hauwezi kula na watu ambao si Wayahudi, watu ambao wasiotahiriwa. Haiwezi kuwa hivi. Sawa. Kwenye mstari wa 12 wa Galatia 2, awali kabla ya watu kadhaa waliokuwa wametumwa na Yakobo kuwasili hapo, Petro alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa mengine. Lakini baada ya hayo watu kufika, aliacha kabisa kula pamoja na watu wa mataifa mengine kwa kuogopa kikundi cha waliotahiriwa, yani kikundi cha Wayahudi. Hiyo ndio sababu ambayo ilisababisha Petro yeye mwenyewe akasimama akatoka. Mnaona wapendwa wasikilizaji? Kwa hiyo Petro yeye alifanya hivi ili kufurahisha lile kundi la Wayahudi ambao wanaokuja, ili kujionyesha kwamba mimi sikuwa nakula nao. Paulo akamkaripia kwamba umefanya vibaya. Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 1 inasema, basi rafiki, kama unawahukumu wengine huwezi kamwe kujitetea, hata kama wewe ni nani. Kwa maana kwa kuwahukumu wengine unajiletea wewe mwenyewe, kwa vile nawe unafanya mambo yale yale unayahukumu, unayohukumu. Kwa hiyo wapendwa, Paulo ameandika hayo, na ndio maana alienda kumkaripia Petro. Tunajua kwamba Kristo yeye alikula na watu wabaya. Kristo alikula na watu ambao wasiotahiriwa. Lakini Wayahudi walipokuja walimkuta Kristo akimbie, yuko pale pale. Maana Kristo alikuwa anasema kwamba ni mgonjwa anayetafuta mganga, si ndio? Kwa hiyo Kristo yeye alionyesha umuhimu, hakukimbia, hakufanya kama jinsi alivyofanya Petro, hapana. Sasa huyu Paulo anayemkaripia Petro kwa sababu Petro alijitoa kwa sababu alikuwa anakula na watu ambao si Wayahudi. Sasa kwa nini yeye alifanya hiki kitendo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 16 mstari wa 3? Paulo alitaka Timotheo andamane naye safarini. Kwa hiyo alimtahiri. Alifanya hivyo kwa sababu ya Wayahudi. Sasa si hata Petro naye pia wakati alipoacha kula alikimbia kwa sababu ya Wayahudi, si ndio? Sasa kwa nini yeye Paulo alienda kumkaripia Petro? Wewe unafanya vibaya, ulikuwa unakula na hawa, tena unaanza kuacha, unaanza kujifanya vingine. Sawa. Sasa kwa nini na wewe Paulo ulienda kumtahiri Timotheo? Alimtahiri kwa sababu ya Wayahudi. Sasa je, Petro naye alienda kumkaripia? Wapendwa, Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 18 nasema, kama mtu aliitwa akiwa ametahiriwa, basi asijiingizie kwamba hakutahiriwa. Na kama alipoitwa hakuwa ametahiriwa, basi na asitahiriwe. Haya ndio maandiko ambayo yanasababisha watu waseme kwamba okay, kama wewe umeitwa na Mwenyezi Mungu ulikuwa tayari umeshatahiriwa, basi hautakiwi tena kutahiriwa. Na ikiwa Mwenyezi Mungu alikuita na bado haujatahiriwa, hauna haja ya kutahiriwa. Ndivyo wanavyosema, ndivyo wanavyoleta haya. Lakini Mwenyezi Mungu hakusema hili. Mungu hakusema hili, ndugu zangu. Mungu hakusema hili. Maandiko haya Mwenyezi Mungu hakusema hivyo. Ni Wazungu wameongeza kwa sababu watu wakose kutahiriwa, wapinge amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kutahiriwa sio mwanadamu ambaye ameleta, ni Mwenyezi Mungu, ni Mungu mwenyewe aliyeleta jambo la kutahiriwa, sio mwanadamu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9 nasema, Paulo anasema, maana kutahiriwa au kutotahiriwa si kitu. Ni namna gani si kitu? Na Paulo siwezi si kitu. Wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu ambaye ametahiriwa, haina umuhimu. Je, si kitu? Sasa Mungu anapomwambia Abrahamu kwamba atahiriwe, haina umuhimu. Je, haina umuhimu wowote? Ye Paulo aje kusema kwamba Kutahiriwa hata kutahiriwa haina umuhimu wowote. Uzo namna gani? Koma. Maana kutahiriwa aidha au kutotahiriwa si kitu. Kilicho muhimu ni kuzishika amri za Mungu. Ndivyo anavyosema kwamba kutahiriwa si muhimu, kutahiriwa aidha kutokutahiriwa si muhimu, bali cha muhimu ni kushika amri za Mungu. Kuna tafsiri nyingine ambayo ni ya Kifaransa ambayo inasema vizuri huko mwisho. Twende kuonyesha. Bible Parole de Vie, 1 Corinthiens 7:19. Être circoncis, cela ne signifie rien. Ne pas être circoncis, cela ne signifie rien non plus. Ce qui est important, c'est de faire ce que Dieu commande. Ce que Dieu commande. Mkiswahili ni hivi. Kutahiriwa haimaanishi chochote. Usitahiriwe, hiyo haina maana yoyote pia. Kilicho muhimu ni kufanya kile ambacho Mungu anaamuru. Kutokana na ile andiko nimechukua kwa sababu ya msemo huu wa mwisho. Kuhusu kutahiriwa haimaanishi chochote au pote haina umuhimu. Lakini kilicho muhimu ni kufanya kile ambacho Mungu anaamuru. Na kile ambacho Mwenyezi Mungu anaamuru ni kipi? Njoo swali ambalo napenda kuuliza. Kile ambacho Mungu anakiamuru kinapatikana katika Mwanzo sura ya 17 mstari wa 10 ambayo inasema, hili ndilo agano utakalo lishika kati yangu na wewe na wazawa kwako. Kila mwanaume miongoni mwenu lazima atahiriwe. Na unaposhuka kwenye mstari wa 14, mwanamume yeyote asiyetahiriwa atatengwa na watu, kwani atakuwa amevunja agano langu. Hilo ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameamuru. Hilo ndio Mungu ametuambia tulifanye. Hiyo ndio amri ya Mwenyezi Mungu. Naye Kristo pia anakubali kwamba kutahiriwa kuna muhimu. Kwanza yeye mwenyewe alitahiriwa. Na unaposoma katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 22 nasema, Musa aliwapeni ile desturi ya kutahiri. Si kwamba desturi hiyo ilitoka kwa Musa, bali ilitoka kwa mababu. Unaweza ukaendelea. Hivyo ndivyo Kristo alivyosema. Anaonyesha umuhimu wa kutahiriwa, kwamba si Musa aliyeleta hilo, bali ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeleta. Kwa hiyo ufunuo ni huu wapendwa, ambao Kristo ametupatia sisi kwamba unatakiwa kutahiriwa. Yohana sura ya 7 mstari wa 23 nasema, ikiwa basi mtu hutahiriwa hata siku ya Sabato kusudi sheria isivunjwe, mbona mnanikasirikia kwa sababu nimemfanya mtu kuwa mzima kabisa siku ya Sabato? Alama ya kuuliza. Tafsiri ya Kifaransa inasema vizuri hapa, Bible Parole de Vie, les jours du sabbat, vous pouvez circoncire un garçon sans désobéir à la loi de Moïse. Moi, les jours du sabbat, j'ai guéri un homme tout entier et vous êtes en colère contre moi. Pourquoi donc? Na tafsiri mu Kiswahili, siku ya Sabato munaweza, ndio Kristo anathibitisha, Bible Parole de Vie. Siku ya Sabato munaweza kumtahiri kijana bila kutokutii sheria ya Musa. Mimi siku ya Sabato nimemponya mtu na ninyi mnanikasirikia. Kwa nini? Hivyo ndivyo hiyo tafsiri ambayo tuliyoisoma. Kwa hiyo ikiwa siku ya nane wapendwa imeangukia siku ya Sabato, kwa sababu ikiwa mtoto amezaliwa na hiyo siku ya nane imeingia kwenye siku ya Sabato, mtoto huyo lazima atahiriwe hata kama ni Sabato. Hivyo ndivyo Kristo anavyopenda kuwaonyesha. Mtoto anatakiwa kutahiriwa. Kwa hiyo ikiwa mtoto anatahiriwa siku ya Sabato, ina maana kwamba hata siku ambayo si ya Sabato ni kawaida watoto waendelee kutahiriwa. Kwa hiyo Kristo naye pia anakubali na kusema kwamba kutahiriwa ni muhimu. Kwa hiyo kutahiriwa wapendwa ni amri ya milele. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 24 inasema Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 99 alipotahiriwa. Na kuuliza mpendwa msikilizaji, unajua Abrahamu alitahiriwa na nani? Wanasema alitahiriwa na nani? Abrahamu alijitahiri mwenyewe. Tunathibitisha katika tafsiri ya Traduction Abbé Fillion. Genèse 17:24. Abraham avait 99 ans lorsqu'il s'est circoncis lui-même. Lorsqu'il s'est circoncis lui-même. Kwa hiyo alikuwa na miaka 99 wakati alipojitahiri mwenyewe. Ndivyo tafsiri hii inavyotuambia, Traduction Abbé Fillion. Kwa hiyo hata kama ulisha kuwa mzee ndugu yangu, aiza baba, na wewe hujatahiriwa, na kama unapenda usijiulize itakuwa namna gani, unaweza ukatahiriwa tu, haina umri. Abrahamu alikuwa na miaka 99. Kwa hiyo inaweza ikatokea tu ukipenda iwe hivyo. Mwanzo sura ya 17 mstari wa 25. Na Ishmaeli mwanawe alikuwa na umri wa miaka 13 alipotahiriwa.
Kwa nini Ismaili alitahiriwa kwenye miaka 13? Tunaposoma kwenye vitabu mbalimbali kuhusiana na historia na desturi za Wamisri, kwao walikuwa wakitahiri watoto vijana wanapofikisha umri wa miaka 13. Na tunajua kwamba Sipora yeye alikuwa yule nasema Sipora mke ambaye nani Abrahamu alikuwa naye alikuwa Gai, alikuwa Misri. Hivyo ndivyo inavyosemekana. Sasa wengine ambao wanauliza, kuna ndugu zangu ambao wanauliza ikiwa Ismail alikuwa ni Muislamu, aidha Ismail alikuwa Muislamu. Ismail alikuwa Muislamu namna gani? Aidha Islamu sijui Ismail alikuwa Mwarabu. Alikuwa Mwarabu namna gani? Wakati yeye nani mama yake alikuwa Misri na Abrahamu ni mtu mweusi, mweusi na mweusi ni anakuja nani Mwarabu namna gani? Hakuna vya Waarabu hapo, ni wenyewe ndio wameleta Ismail. Ismail alikuwa mweusi, tena mweusi kabisa, wa herufi kubwa. Hapo tuseme labda alikuwa hivi hivi mweusi, baba mweusi, mama mweusi. Wasituchanganye na mambo mengine ambayo wanakuja kuleta leta ni nini. Alikuwa Mwarabu, alikuwa Mwarabu. Mwarabu namna gani? Wale wanapanga panga tu mambo ambayo wanafikiria tu. Msikubaliane na mambo kama hayo, mwanze kuchunguza pia, wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 28 hadi 29 nasema, ndiyo kusema si kila anayeonekana kwa nje kuwa Myahudi ni Myahudi wa kweli, wala mtu hawe Myahudi wa kweli ati kwa kuwa ametahiriwa kimwili. Myahudi wa kweli ni yule aliye Myahudi wa ndani kwa ndani, yaani yule ambaye ametahiriwa moyoni. Hili ni jambo la roho na si jambo la maandishi ya sheria. Mtu wa namna hiyo anapata sifa si kutoka kwa watu bali kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wapendwa, kwa kweli kutahiriwa si jambo la maandishi ya sheria, ni kweli. Na Abrahamu alipojitahiri hakuyasoma hayo mambo katika kitabu fulani, hapana, bali aliambiwa katika roho, aweza kupitia roho yake. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni la sheria, ni jambo ambalo limetoka kwa Mwenyezi Mungu hivyo hivyo. Na Warumi 4:11 nasema Abrahamu alitahiriwa, tunajua alijitahiri baadaye, na kutahiriwa huko kulikuwa alama iliyothibitisha kwamba Mungu alimkubali kuwa mwadilifu kwa sababu ya imani yake aliyokuwa nayo kabla ya kutahiriwa. Kwa hiyo alikuwa na imani, kitu cha kwanza ndio kutahiriwa moyoni. Cha pili, ili kuthibitisha hilo imani, lazima sasa kimwili atahiriwe pia, ili kuthibitisha ile imani aweza kutahiriwa kimoyo. Kwa hiyo Mungu wala Kristo, wapendwa wasikilizaji, hawakukataza kutahiriwa, hapana. Kristo alipotahiriwa alifanya hayo kwa ajili ya nani? Ya Baba, ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo toeni andiko lolote aidha zote zile zinazopinga hili, bali nawaambia kutahiriwa ni jambo lililo na ambalo halitatoka ikiwa tungali katika ulimwengu huu. Mwanadamu yeyote anaweza akaleta mawazo mengine, Mwenyezi Mungu hajaongea mambo mengine, hakuna kubadilisha. Lakini haijamaanisha kwamba ukitahiriwa hapo moja kwa moja unakuwa wake Mwenyezi Mungu. Hiyo sijasema hilo. Kwa hiyo wapendwa, ni kumalizia kusema kwamba kutahiriwa kwa kwanza kwanza ni moyoni, uwe vizuri. Ili sasa kudhibitisha kutahiriwa kwa moyoni, lazima utahiriwe kimwili. Kwa hiyo vyote viwili vinaambatana, vyote viwili vinaambatana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaachana. Kwa hiyo wale ambao wataniuliza kwamba oh, mimi namwamini Mwenyezi Mungu lakini sijatahiriwa, ikiwa kweli kweli unaamini Mwenyezi Mungu wa kweli, yeye atakuongoza, utatahiriwa tu. Na ikiwa haujatahiriwa, ujiulize, je, unamwamini Mungu wa kweli? Ni Mungu wa kweli ambaye unaamini? Mungu awabariki.